Utoaji wa mikopo, lakini bado ipo changamoto kubwa ya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu ambao mkipewa fedha kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi hamrejeshi. Nitumie fursa hii kuwaasa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu, wale wote ambao mlipewa fedha ambazo mpaka sasa kwa mujibu wa takwimu nilizonazo ni bilioni 1.3 tumetoa, lakini fedha zilizorejeshwa kwetu mpaka sasa ni milioni 282 tu, sawa na asilimia 21 tu ya vikundi ambavyo vimerejeshwa, na vikundi vingine bado hamjarejesha. Ninawaomba na ninawataka na ninawaelekeza vikundi vyote ambavyo mlichukua fedha, hebu rudisheni kwa mujibu wa mikataba yenu, ili na wanawake wenzenu na vijana na watu wenye ulemavu na wao waweze kuchangamkia fursa.
Vikundi vyote ambavyo hawajarejesha, moja, wamejifungia awamu nyingine ya kupata mkopo mpaka watakaporejesha mikopo hiyo. Lakini mbili, wanatoa changamoto kwa vikundi vingine kutokupata mikopo kwa wakati kwa sababu fedha nyingi ziko kwao, na wangekuwa wamerejesha kwa wakati vikundi vingi zaidi vingeweza kukopa. Kwa ujumla, jiji la Mwanza lina madeni yaliyoko nje ya hayajarejeshwa kutoka kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, jumla ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Kanuni za utoaji mikopo na usimamizi wa mikopo hii ya asilimia 10 za mwaka 2019 zimeweka wazi kwamba wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wasiorejesha baada ya mikataba yao kupita, wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria, na sisi tuko kwenye utaratibu huo, tumeshaanza. Tunaomba baraka kwenye vikao vya halmashauri na baadhi ya vikao vimeshatoa baraka, tunaendelea. Tutakapofika hatua vyote kwamba sasa baraza la madiwani linatoa hiyo baraka ya kuwachukulia hatua za kisheria, tutachukua hatua.